Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwamini Mungu kuwa mzima wa afya. Ninacho kitu kingine kidogo ambacho ningetamani tushirikishane wakati huu juu ya habari ya kutembea katika njia za Mungu. Nilikuwa ninajiuliza swali moja kwamba hivi tulishawahi kuchukua dakika chache tukajiuliza kwamba maisha yetu au mienendo yetu tunayotembea kwayo wakati huu ni njia za Mungu au ni njia zetu? Ni swali ambalo natamani hata wewe ujiulize wakati huu. Unatembea katika njia za Mungu au katika njia zako mwenyewe? Kwa sababu watu wengi tunapitia changamoto, tunapitia maumivu, tunapitia mateso kwa sababu tumetembea katika njia zetu tulizozitaka sie. Kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12 unasema, iko njia ionekanayo ni sawasawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Maana yake vitu vingi vinaonekana kuwa ni sawasawa kwenye macho yetu ya damu na nyama. Tukiangalia tunaona kuwa ni sawa kufungua biashara hii, ni sawa kuanza mahusiano haya, ni sawa kuenda kuanza kazi hii kwa akili zetu, lakini hatujajua njia za Mungu ni zipi. Lakini tukijitafakari na tukiangalia kwa mambo yetu na akili zetu zinatutuma kwamba tuko sahihi. Lakini je, tulishawahi kujichunguza kwamba kwa nini huko tunakoenda tunapitia magumu na hali ngumu au na wakati mgumu? Ninatamani leo ujiulize na uchunguze ndani yako. Je, katika njia hiyo ambao uko ni njia ya Mungu au ni njia yako mwenyewe? Kwa nini tutegemee njia za Mungu? Mungu yeye anachunguza hadi mioyo yetu. Kwa hiyo anajua ndani yetu kwamba kipi kinatustahili na kipi hakitustahili. Ndio maana ukimuuliza anakuonyesha, mwanangu, pita njia hii, njia hii sio sahihi. Mithali 21 mstari wa 2 unasema kwamba kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Hii inamaanisha Mungu anapima moyo wako aone wapi panakustahili na wapi hapakustahili. Ndio maana ukizifata njia zake anakupeleka mahali palipo sahihi. Lakini watu wengi tumekuwa tunapotea kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mahusiano kwa sababu tumefata njia zetu na hatujataka kujua njia za Mungu ni zipi. Nini ninatamani ufanye wakati huu kama umejitafakari na ukaona kwamba yamkini njia uliopo si ya kimungu, yamkini ulienenda kwa akili zako na mawazo yako? Muombe Mungu toba. Muombe toba na rehema, kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema na neema, na uanze upya. Uanze upya kwa kufanya maombi na kumwomba Mungu, yeye ndio akuongoze. Zaburi 27 mstari wa 11 unasema, E Bwana, nifundishe njia zako na kuniongoza katika njia iliyonyooka. Hayo yawe ni maombi yako, kumwomba Mungu akusaidie kutembea katika maelekezo yake, kwa sababu yeye peke yake ndiye anayetuwazia sawa na anayejua hasa nini kinatupasa, nini kinatufaa. Anasema katika Yeremia 29:11 ya kwamba mawazo ninayowawazia ninyi ni mema wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana yake inamaanisha kumtumainia yeye na kuziomba njia zake ndani ya maisha yetu ndio kitu sahihi kinachofaa katika biashara zetu, katika mahusiano yetu na katika kazi zetu. Kwa saa hii ninaomba neema ya Mungu, Mungu akusaidie ukaombe na kuijua njia ikupasayo kuiendea sawasawa na maelekezo yake. Njia inaweza ikawa, naweza nikatamka kitu kama mapenzi ya Mungu. Omba mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Yesu aliomba wakati anaenda kuteswa msalabani, alisema haya alikuwa ni maombi yake kwamba ikiwezekana, e Bwana, kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo bali utakavyo wewe. Utasoma katika kitabu cha Marko mstari wa 14:36. Kama Yesu mwenyewe aliomba mapenzi ya Mungu yatimie kwake, vivyo hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa ndani ya maisha yetu katika kila hatua zetu. Tuombe mapenzi ya Mungu yatimie, tuombe njia za Mungu ndizo zituongoze kwenye maisha yetu. Mungu akubariki sana. Amen.